Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo tunaendelea tena na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tuko sehemu ya 13. Lakini kabla hatujaendelea, na kusihi na nakushauri, kama bado huja subscribe katika channel hii, hebu subscribe hapo kwa kulibonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, halafu itakujia kengele hapo mbele yako, kibonyeze hicho kitufe cha kengele ili wewe uwe wa kwanza kupata kisa hiki na vinginevyo vizuri kutoka katika chaneli yetu hii ya ABALQAASIM. Asante kwa kufanya hivyo. Kabla hatujaendelea, kwanza tujikumbushe pale tulipoishia. Tuliishia kwamba Malilo alikuwa ameenda kuoga kwenye bafu la kifahari, ambapo bafu hili lilikuwa limepambwa na madini ya fedha tupu. Lakini wakati ameingia kukoga, ghafla akasikia sauti inamuita. Sauti ile Malilo ilimshangaza sana. Sasa endelea. Malilo alishangazwa na ile sauti, maana ilikuwa ni sauti nyororo sana. Malilo alitoka katika choo chake, akiingia katika chumba chake, akiangalia ile sauti imetokea wapi na nani alimuita, hakuona kitu chochote. Hapo Malilo aliamua kurudi bafuni kuendelea kukoga. Alipomaliza kukoga, akatoka akaingia chumbani. Akakuta kwenye kitanda amewekewa tayari mavazi ya kuvaa. Kilichomstaajabisha zaidi, kwenye dressing table alikuta manukato ya kila aina. Alichofanya yeye, alikuwa ameyasogelea yale manukato, akawa anashika kila aina moja ya uturi, ananusa ladha inayompendeza ndo alikuwa anatia mwilini mwake. Akavaa vazi lilompendeza sana. Yule binti aliyepewa kumhudumia hakika alimtendea haki, maana alimpa mavazi yaliyoendana na mwili wake. Shughuli iliandaliwa vizuri. Wageni kutoka mataifa mbalimbali ya kijini walioalikwa walianza kumiminika, kuanzia utawala wa Ruhani, Maimuna, Odessa, Haliu, Kamail, Partamus na koo nyingine nyingine nyingi za kijini zilikuwa zimehudhuria pale. Wote waliohudhuria, Nahiri babake Yusuf pamoja na mzee Kaisi babake Yusuf ambaye ni babake Nahir, Yusuf mwenyewe pamoja na Nahir, wao ndo walikuwa kamati kuu ya maandalizi na mapokezi ya wageni. Kwa hakika waliwatendea haki wageni waliohudhuria, walipata maandalizi na mapokezi ya hali ya juu. Kila mmoja aliohudhuria alifurahishwa na mapokezi na mandhari yaliyoandaliwa katika shughuli hiyo. Kumbuka ndugu mfuatiliaji, ni kwamba anayeoa hapa ni kiongozi mkubwa mwandamizi katika jeshi moja la kina Nahir. Hivyo mzee Kaisi alikuwa anahusika moja kwa moja kwa sababu yeye ndiyo kiongozi mkuu wa majeshi yote pale katika kambi ya kina Nahir. Malilo naye aliwasili eneo la tukio. Hakika alikuwa amependeza sana. Akakaribishwa kwenye kiti maalum na pembezoni mwake kuna vijakazi wa kijini walikuwa wakimpepea Nahir na wakimpepea Yusuf. Mambo haya yote Malilo alikuwa anayaona. Alitamani sana mambo yale yangempata yeye. Wakati maonyesho madogo madogo yanaendelea, Nahir alimnong'oneza Yusuf akamwambia, mume wangu, inabidi uwe makini sana, maana kuna vibwengo kutoka nchi ya Uzonia ambao vibwengo hawa ni waozi, wamekamatwa na inasemekana vibwengo hawa wametumwa na Ozi kuja kupeleleza jambo. Kwa hivyo nakuomba wewe uwe makini, lakini mwambie na rafiki yako Malilo awe makini. Mwambie Malilo asifanye jambo lolote ila achukue ushauri kwetu kwanza. Yusufu akasema, ah, mke wangu, huyu Ozi kwani anataka nini tena jamani? Si alishazungumzwa mambo alishakwisha? Nahiri akamwambia, wallahi hata mimi sijui, lakini kwa kuwa amealikwa harusini anasubiriwa afike tu. Akifika, kabla ya jambo lolote, kitawekwa kikao na wakubwa ili atoe maelezo ya kina kwamba kwa nini aliwatuma wale vibwengo wake na anataka nini hasa kutoka kwetu. Kabla ya sherehe kuu kuanza, kutakuwa na mazungumzo ya kibalozi ili kuweka mambo sawa, na kama akishindwa kutoa maelezo ya kina, basi wale vibwengo vyake watauawa na yeye atalipishwa faini kubwa ya ukombozi wa makosa aliyoyafanya. Muda mchache baadaye, Malkia Ozi aliwasili akiwa na ulinzi mkali sana kutoka kwa majini wa ruhani, na mara alikuwa amevalia vazi lirefu la rangi nyekundu na weupe ambalo lilikuwa linamburuza mpaka chini. Mpenzi mfuatiliaji, nikwambie tu kwamba huyu Ozi ni binti anayeringa na kujisikia sana. Gauni alilovaa lilikuwa linaburuza chini, kulikuwa kuna majini wa kike nyuma yake wakimsaidia kulibeba na kulishika lile gauni ili lisiweze kumkera malkia wao. Walikuja kwa mbwembwe za hatari, maana walikuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya ulinzi. Walipofika kwenye mlango wa kasri, alikuja askari mmoja wa kijini upande wa kina Nahir, alimsogelea Ozi akampa heshima yake, Ya kuinamisha kichwa chini, kisha akasema, ewe Malkia Ozi, malkia mpendwa wa himaya ya Ozonia, unaombwa uamuru walinzi wako waishie hapa hapa mlangoni kama ilivyo desturi yetu. Nikwambie tu mpenzi mfuatiliaji ni kwamba desturi yao kwamba majini wanapoandaa sherehe yoyote, wale majini walioalikwa wakija pale, hata waje na ulinzi gani, ule ulinzi utaishia pale nje na mle ndani utabaki ulinzi ulioandaliwa na wale watu walioandaa ile sherehe. Katika hilo jumba kulikuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wageni mashuhuri kama kina Ozi na wengineo. Kwa hiyo Ozi aliwaacha walinzi wake nje, alienda sehemu yake aliyoandaliwa akiwa na wajakazi wake watatu, wanawake walinzi wawili wenye silaha kutoka ndani ya mjengo. Misafara mingine mbalimbali iliendelea kuwasili pale, lakini kilichomshangaza Malilo ni kuona majini wengine wana vichwa kama vya jogoo, wengine vichwa vya bweha, wengine majoka. Alistaajabu sana kuona wengine hata wanawaka moto huku wanatembea, lakini ndio maumbile yao. Basi jambo lile kwa Malilo lilikuwa burudani, kwa sababu alikuwa anatamani kuyaona mambo kama yale. Wakati Ozi yupo chumbani kwake, akaja mjumbe na kumwambia, Ozi Malkia, unahitajika kwenye kikao cha dharura kujadili wale vibwengo wako waliokamatwa. Ozi hakuwa na namna, ilibidi aende tu. Ozi alienda. Alipofika kikaoni, aliwaona wajumbe waliopo ni wa upande mmoja tu wa kina Nahir. Hivyo akahoji kwa kusema, mumeniita kwenye kikao, nashukuru, lakini mbona mko wenyewe kwa wenyewe tu? Babake Nahir akamwambia, we ungependa nani mwingine ashiriki kwenye kikao hiki? Ozi akasema, naomba aitwe jemedari mkuu wa kikosi changu cha ulinzi kilicho nje ili ashiriki kwenye kikao hiki, lakini pia mshauri wangu kutoka usalama wa nchi ya Ruhani naye naomba aweze kuhudhuria katika kikao hichi. Wote aliowataka waliitwa na kikao kikaanza. Mzee Kaisi ambaye ndio baba wa Nahir akawasilisha agenda kwa kusema, ndugu zanguni wapendwa, hiki ni kikao cha dharura. Hatukupenda kuweka kikao kama hiki katika sherehe tukufu kama hii, lakini imebidi kwa usalama wa sherehe hii. Tumewaita kwa sababu kuna tatizo kidogo. Leo asubuhi mapema, wakati tupo kwenye maandalizi ya shughuli, walionekana vibwengo wakizagaazagaa kama vile wanapeleleza kitu fulani. Askari wetu wa usalama walipowaona waliwakamata na kuwahoji wanataka nini. Baada ya kubanwa sana, wakasema wametumwa na Malkia Ozi waje wachunguze. Lakini walipoulizwa wachunguze nini, hawakuweza kusema. Hivyo jibu kamili la nini wanachunguza na je wale vibwengo kweli wametoka kwa Ozi litatolewa na Malkia Ozi mwenyewe. Nao vibwengo kwa sasa wapo katika sero maalum, wamepumzishwa ili tumsikilize Malkia Ozi anasemaje. Malkia Ozi, tunaomba utuambie wale vibwengo ni wako kweli na kwa nini uliwatuma waje kuchunguza? Ozi akasema kwa utaratibu sana, ni kweli hao ni askari wangu, niliwatuma waje wachunguze usalama wangu tu. Nikija huku, maana siku za nyuma tuliwahi kuwa na ugomvi mimi na Nahir. Kwa hiyo usalama wangu ni kitu muhimu. Nikaona ni watume waje kuchunguza. Je, kuna kosa lolote mimi kuangalia usalama wangu nikiwa kama malkia wa Ozonia? Kwa sababu majini ni wajanja, kuna baadhi ya mambo huyaona kabla hujayaelezea. Walimbana sana kwa maswali. Mwisho ikagundulika kumbe aliwatuma wale vibwengo ili waje wamrubuni Yusuf na Ozi aweze kuondoka naye. Maana yake lile bifu bado halijaisha. Walipomkuta na makosa, ambapo ye mwenyewe baadaye alikiri akasema ni kweli niliwatuma ili waje kunichukulia Yusuf. Hapo mzee Kaisi akasema, Ozi unatukosea sana. Tulishayazungumza ya mambo na alishakwisha, lakini wewe unaonekana ugomvi huu haujaisha kwako. Sasa leo tunataka tumalize ugomvi wenu. Ozi, tueleze kwa nini hasa una tatizo gani hasa na Nahiri? Ungependa nini kifanyike na chanzo cha ugomvi wenu na Nahiri ni upi? Hebu tueleze ili tumalize hili tatizo. Ozi sasa ikabidi afunguke, akasema hivi, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuelezea leo. Nataka dunia na ulimwengu wote wa kibinadamu na wa kijini watambue ugomvi wetu mimi na Nahir umetokea mbali sana. Ozi akasema, mjue ya kwamba siku zote mimi na Nahir tumekuwa tukishindana katika mambo tokea utotoni kwetu, ambapo kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye bwawa la mvuke, ambapo majini huenda hapo kukoga kwenye hilo bwawa.
Tulipokuwa tunakoga, bwawa lilikuwa linatoa harufu nzuri sana. Mimi nikawa nashindana na Ozi kukoga katika eneo lile. Sasa tangia wakati huo tuliishi kwenye maisha ya ushindani, tulishindana kwa kila jambo. Kiukweli kilichoniumiza zaidi, Nahir alikuwa kila jambo nalolifanya pamoja naye yeye ananishinda. Hata siku alinishinda kukoga, akanishinda mambo mengi sana. Sasa nikaapa kwamba sitokubali Nahir afanye kitu chochote cha kufanikiwa. Sasa tangia wakati huo tuliishi kwenye maisha ya ushindani, tulishindana kwa kila jambo. Kikweli kilichoniuma zaidi ni Nahir kuolewa na Yusuf. Hapo ndipo tatizo letu lilipo. Baada ya kikao kumbana sana Ozi, ndipo alikiri makosa yake, ikabidi atoe faini ya madini ya thamani ya lulu kama kikomboleo. Mzee Kaisi akamwambia Ozi, unapaswa uwe na heshima. Yusufu sasa ni shemeji yako na ndiyo mfalme mtarajiwa wa himaya ya kina Nahir. Kwa na kuomba uwe na adabu naye, vinginevyo utasababisha balaa kubwa. Yusuf muda wote huo alikuwa amenyamaza tu, yeye na Nahir wanaangalia tu mchezo na mazungumzo yanavyoendelea. Baada ya siku chache, shughuli ilipomalizika, watu wakawa wametawanyika. Baada ya kikao kwisha, Ozi aliamua kutuma zawadi kwa Nahiri kwa kutumia wajakazi wake. Wakati wanafika kwa Nahir, walikuta kuna binadamu mwingine ambaye ni Malilo. Basi wakakabidhi zawadi wale vijakazi wa Ozi, wakaondoka. Kazi ikawa imekwisha, wakarudi kwa Ozi kwenda kumpa taarifa. Walipofika wakamwambia Ozi kwamba tulipokuwa tumekwenda kupeleka zile zawadi, tumemkuta binadamu mwingine yupo karibu na Yusuf, hatumuelewi ni nani. Ozi akawaambia, safi sana, hii taarifa kwangu ni nzuri sana, bila shaka huyo atakuwa ni rafiki wa Yusuf. Ozi akawa na shauku kubwa ya kumuona huyo mtu ni nani na pale amefata kitu gani. Ilipotimu mchana, sherehe ilianza nyingine, kwa sababu kulikuwa kuna sherehe nyingi sana. Zikaanza sherehe kupandamana, kila siku kuna sherehe mpaka masiku 7 yalipomalizika. Baada ya sherehe kumaliza zote, wapambe na waalikwa mbalimbali wakaanza kurejea katika shughuli zao za kawaida. Shughuli ilikwenda vizuri sana, maana baada ya kufungishwa ndoa, maharusi waliwekwa sehemu maalum, wakawa wanatunzwa zawadi mbalimbali. Kwa kweli sherehe ilikuwa kubwa sana, iliendelea muda wa siku kadhaa mfululizo kama nilivyokuambia. Wageni walikula sana, lakini kitu kilichomshangaza Malilo ni kwamba ulevi ulikuwa mwingi sana, na kwa desturi za nchi ile, siku ya harusi jini akimtaka mwenzake hakataliwi, lakini sio wale majini wenye maadili. Majini wenye dini zao na maadili yao walikuwa hawafanyi upuuzi huo. Baada ya sherehe kumalizika, wageni mashuhuri walianza kuondoka, lakini msafara ya Ozi ulisalia mpaka siku iliyofuata. Ilipotimu siku ya 8, Ozi aliondoka, na ndio siku ambayo Malilo na Yusuf walitaka kurudi nyumbani kwao. Wakaaga na wakakubaliwa. Walipoagana na kambi ya kina Nahir, wakakubaliwa kurudi kwao. Yusuf akachukua joho lake akalivaa, akamwambia Malilo ashike upindo wa joho lake, akasema tupeleke nyumbani. Mara akajikuta wako maeneo ya Chamanzi Mzambarauni. Wakaagana, Yusuf akaenda Saku na Malilo akapanda gari la kuelekea Chamanzi Magengeni. Malilo bado alikuwa amevaa mavazi yake yale yale ya ujinini aliyokwenda nao kwenye sherehe. Alikuwa ananukia sana. Ndani ya daladala aliwapa watu tabu sana. Ndipo kuna mama mmoja aliyekaa kiti cha mbele karibu na dereva akapandisha shetani, akawa anasema kwamba sitaki kusikia harufu hii, hii harufu imetoka kuzimu, sitaki kusikia harufu hii, harufu imetoka kuzimu. Abiria wakawa wanamcheka, anamwambia wewe mama utakuwa mchawi, harufu nzuri kama hii wewe unaikataa, wewe utakuwa mwanga wewe. Lakini kwa bahati gari lilikuwa limefika kwenye kituo kinaitwa kwa Mkongo msikitini. Malilo akashuka, watu walioko kwenye dadala wakaanza kujadili mavazi ya Malilo kama kawaida ya binadamu tulivyo. Wakaanza kusema yule mtu gani jamani, inawezekana yule jini sio mtu, kwa nini mtu amekuwa ananukia namna ile? Ndio maana huyu mama akapandisha mashetani. Malilo alifika nyumbani kwake, akaingia chumbani, bado ile picha ya ujinini inamjia akilini mwake. Alipoingia chumbani kwake, akawa amejiegesha kwenye kitanda, huku anavuta fikra yale aliyoyaona ujinini na kuwaza vitu vingi sana. Wakati anaendelea kupata mawazo, ghafla akitizama mbele yake akamwona mwanamke mrefu sana amemsimamia huku Anamtazama. Nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, lakini nakushauri ndugu yangu mfuatiliaji, endelea kuSUBSCRIBE ili uweze kupata kisa hiki moja kwa moja kama vile wanavyopata wenzako tofauti tofauti. Asanteni sana, karibuni kwa ajili ya maoni na ushauri. Tumia namba 0713 20 50 10. Ingia WhatsApp, tuma meseji yako, ama nitafute katika akaunti yangu ya Facebook kwa jina la Ali Kasim, omba urafiki hapo, nitakuadi na tutaweza kuzungumza mambo mengi na tunatoa ushauri pia wa mambo mbalimbali katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kufuatilia chaneli hii. Asanteni sana, tuendelee kuSUBSCRIBE ili tupate ladha hizi tofauti tofauti.